Kweli? Nakuulizeni hivyo, Umar ibn al-Khattab, mtu ambaye wenyewe wanakwambia watu wanachuoni katika Qur'ani kuna zaidi ya sehemu 95 zinazoitwa muwafaqatu Umar. Muwafaqatu Umar ni yale matukio yaliyotokea ulimwenguni, watu wanasema hivi, Umar anasema hivi, inakuja Qur'ani inampa vote Umar kwamba alivyosema ndio sawa. Zaidi ya sehemu 95 ukisoma Qur'ani. Wako na Mtume sallallahu alaihi wasallam, linatokea jambo analijadili, kila mmoja anachangia jambo lile. Qur'ani inakuja kumtia nguvu yale aliyosema Umar. Umar huyu leo anakanusha ukweli uliothibiti juu ya kifo cha Mtume. Kwa nini? Inatakiwa ukisikiza habari hizi ujiulize maswali haya, wala usiseme Sayyidina Umar alichomoa upanga. Jiulize kwa nini? Naam, kwa sababu yake moja tu wanachuoni wanakuambia, kwa sababu Umar alijitizama yeye kama yeye kabla ya kuwa karibu na kusuhubiana na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwaje, na baada ya kukubali kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwaje. Alitizama hali zake tofauti. Wakati yule Umar hana habari na Uislamu, hana habari na Mtume, aliishije? Na baadaye alipokuja kaukubali Uislamu na yuko nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwaje? Alikuta hali mbili tofauti. Kule alikuwa dude, alikuwa mnyama, huku alikuwa mtu aliyoingia katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ikitajwa laqad radiyallahu anil mu'minina yumo, Muhammadur Rasulullah yumo, fa in amanu bimithli ma amantum bihi yumo, wakitajwa watu wa peponi yumo. Sasa wasiwasi wake baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani atakayeushika umma? Huu ndio ulikuwa wasiwasi wake. Na ndio maana alipokuja Sayyidina Abu Bakar alikuja kuondosha hasira zile na sikitiko lile la kuchomoa upanga kwa kumsomea aya, nayo ni nini? Wama Muhammadun illa rasul afa imata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Hakuwa Muhammad ila ni mjumbe tu, akifa au akiuliwa ndio mtarudi kule mlipokuwa. Hizi zote ni sifa za Mtume Muhammad. Nimalize kwa kusema maneno haya. Ndugu zanguni,